MEDEAMA wamekuja wakati mbaya sana, naamini mimi. Wakati mbaya sana. Yaani kama huko shule pakatokea tatizo, mkuu wa shule akaliingilia tatizo hilo kubwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Yaani mnaweza mkaa mnafanya mambo yenu, kaja mwalimu wa nidhamu na fimbo zake mbili tatu pale. Kaja si mwalimu, lakini pakatokea shida, alafu mkuu wa shule akasimama, hiyo shida kubwa. Kasimama mwanaume huyo. MEDEAMA amekuja wakati mbaya sana. Eh bwana, mtu wa mwisho maswali kama yapo tumalize. Mtu wa mwisho hakuna. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na nyie nilikuwa nafikiria kuhusu utaratibu wa kuja na nguo. Hatujawaambia mvae jezi, lakini nyie mtajiongeza. Yaani msiwe kama msafara nini mkajitofautisha. Unajua tabia ya kenge, mambo mengi afu na wewe vaa tu nguo yako tu, hata kama wewe kama hiyo tu, yani ina unjano njano kidogo, ina kijani kijani kidogo, hata kama nyeusi, usivae nguo nyingine hizo. Maana tutakuwa tuko wote pale kijani, njano, nyeusi, Yanga tumetulia. Alafu na peke yako tunakutazama. Wewe nani? Mimi Kishamba Media. Vipi? Vipi? Na nyinyi tunaomba ndugu zangu, sio lazima ndugu zangu waandishi wa habari, na hatujawaambia mvae jezi za Yanga, ila hata kikoti kama hiko shekhe tinga. Akina nembo, akina kitinge tutakuelewa. Si ndio bwana eh? Hiyo kule hiyo nani? Hiyo bana hiyo. Hiyo rangi hiyo. Najua haionekani live lakini hiyo ndiyo tumeelewana. Hiyo bana hiyo kidogo. Hiyo ifue hiyo. Jumatano hiyo ifue. Vaa ile nyingine ile. Una sasa hata wewe vaa hata nyeusi kidogo Kanjano njano vaa. Sasa hivi tafuta jezi yako. Iwe ni ya kimataifa, iwe ni ya ligi, ivae jezi yako ya rangi yoyote. Jumatano njoo Benjamin Mkapa, na huu utakuwa ndio mtoko wetu. Lakini nimeviomba vikundi vyetu vya Young Africans kuhakikisha tunakuwa na ujumbe wa kumpelekea bosi wetu mechi itakapokuwa inakaribia kuanza.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.